Mbele yenu mimi ni Mzee Emmanuel Zakaria. Kwa wale msionifahamu, naitwa maarufu kwa jina la Baba Boni, mwenyekiti baraza la wazee jimbo hili la Arusha mjini, chama kikuu cha upinzani cha Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Watu, Chadema. People, tuko pamoja. Kwa hiyo ni mwage sera sasa. Basi ndugu zangu, Mungu ametuleta leo. Tangu tulipoachana katika viwanja hivi, leo tena niko mbele yenu, mimi baba yenu. Sema shikamoo Baba Boni. Bado jamani, sema shikamoo Baba Boni. Marahaba makamanda. Hamjambo makamanda? Tuko pamoja. Tunakwenda kushinda. Tunakwenda kushinda serikali za mitaa. Tunakwenda chukua mitaa yote. Hebu punga mkono kuashiria kwamba nchi imekwenda, nchi imekwenda. Saa 3 ushindi umetangazwa. People, people, leo nimekuja na jambo moja. Mimi ni mzee mkubwa wa miaka mingi. Hapa hamna mtu mwenye miaka nilionayo, hakuna jika langu hapa, sioni. Mimi na miaka, unataka niseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nina miaka 80 kasoro mwaka mmoja na miezi michache. People, sisi tunapata uhuru. Mimi ni mtu mzee na akili, ni mtu mwenye akili. Nimemaliza kipaimara na saa hiyo niko juu miaka kadhaa. Kwa hiyo naijua CCM, naijua mpaka uvunguni. CCM ndio ilikabidhiwa nchi yetu wakati huo ikiitwa TANU. Ikakabidhiwa nchi yetu mwaka wa 1961. Takriban sasa miaka 63. Yaani mtu aliyezaliwa ni mzee, ana vitukuu sasa, wakati nchi inakabidhiwa. Iko hivi hivi, nchi hii ina mali zote. Mlima Kilimanjaro ulikuwa pale pale, madini yalikuwa ardhini. Tanzanite Nyerere hajachimba, aliacha kwa ajili ya vitukuu na wajukuu wake na watu wa taifa hili wote, wajukuu wetu. Lakini Chama cha Mapinduzi hakuna kitu kimefanya kutokana na madini ya taifa hili. Hakuna kitu imefanya kutokana na mbuga, kutokana na mlima Kilimanjaro ambayo ni mlima pekee Afrika. Sasa wakaja tatizo, wanatuingiza chaka na hamuongei. Serikali ya Mapinduzi inatuingiza chaka. Mara ya kwanza ilituingiza chaka kutupeleka kwenye kitu wameita siasa ya ujamaa na kujitegemea. Waliokwenda kuokota hiyo siasa kule China, ambayo haina maana, ambayo imeshindwa, ikaanguka, ikafilisika, nchi ikafilisika, ikaisha, maduka yakabaki ni mbao tupu, ni mashelfu bila kitu chochote. Watu tulivaa magunia, tulivaa masalfeti, watu tulivaa masalfeti, tumegugumia, tumegugumia. Kibaya zaidi, kibaya zaidi, wakaja wakaleta kitu wameita Azimio la Arusha. Azimio la Arusha wamenyang'anya watu mali zao, wamenyang'anya watu hata mashamba kutokana na hiyo siasa ya ujamaa pia. Wamenyang'anya watu magorofa, lakini hakuna maendeleo yoyote. Imekuwa kama laana kwenye taifa hili. Wamewafundisha watu na vijana kwamba wasifanye kazi, kwamba wewe ukifanya kazi kwa tajiri unamnufaisha ule tajiri. Siasa ya uwivu, Wivu eti wakachukua utachukua matajiri, nchi wa tajiri, nchi watasimama watu wako bila matajiri. Akasema ni unyonyaji wewe kumtumikia mtu, nikupe yule ni ule tajiri nikupe, usifanye. Watu wetu wakawa wamelemaa, hawafanyi kazi wa Tanzania mpaka walipokuja kuondoka. Hatujui hiyo siasa ya ujamaa iko wapi, hatujui hilo azimio la Arusha liko wapi, hatujui chochote ambacho na waje watoke hadharani watuambie siasa ya ujamaa iliishia wapi. CCM watoke hadharani watuambie, maana tulipata hasara kubwa ya miaka. Watoke hadharani watuambie hiyo azimio la Arusha liko wapi. Watoke hadharani, kwa sababu Tanzania imekuwa kama jahazi lililopotea baharini, limesimama katikati ya bahari, halina dira. Nchi hii tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko ndani ya taifa hili. Zaidi ya yote, wakaja tena wakaleta muungano wa serikali mbili ambao tumekataa mara tatu kwenye kura ya maoni yote za majaji, tukakataa wa Tanzania bara na visiwani, na wanachama wa CCM nao wako, tulikataa. Tulikataa huu muungano usio na kichwa wala miguu, muungano unaonyonya Tanganyika, inanyonya nchi hii, muungano ambao imeua nchi yetu, imeua Tanganyika, imebaki Zanzibar. Wazanzibari wana akili. Wazanzibari walikutana wakasema, kama mtu atakuja Zanzibar anataka kuiua Zanzibar, Zanzibar iwe mkoa, arudi kwanza akajiandae, aje na majeshi atumalize kwanza sisi Wazanzibari wote, alafu aje atawale miembe na minazi. Lakini wakasema kamwe Zanzibar haitofutwa kwenye ramani ya dunia. Enyi Watanganyika, hebu simameni sasa tudai nchi yetu. Na rufaa moja iliyobaki, rufaa kwenye sanduku la kura. Msimpigie tena rais Mzanzibari kura. Hatuwezi kuazima rais kutoka nchi nyingine. Kuna nchi inatawaliwa na rais kutoka nchi nyingine hapa duniani? Nauliza, iko? Kuna nchi inatawaliwa na raia wa nchi nyingine? Kwa nini tunapelekwa utumwani? Tuko utumwani. Kataeni huu upuuzi. Upuuzi huu ni ujinga. Nchi yetu imekufa, mali zetu zinaporwa, bahari tunazo, bahari Mungu alitujalia, tunao kila kitu, madini, mambuga, kila kitu taifa hili, lakini tuko nyuma, tuko nyuma. Mungu atusikie. Amkeni sasa kwenye sanduku la kura, pigeni kura kwa Mtanganyika, pigeni kura kuikomboa taifa letu, kwa sababu wamekataa kwa hiari. CCM imekubali kufa na muungano wa serikali mbili, na inakwenda kufa na huu muungano. Na ndio maana huyu mama ametayarisha majeshi. Mimi nafikiri hatua aliyotupitisha Magufuli kuelekea uchaguzi, kwa kweli kwa huyu mama imezidi. Magufuli hajaandaa majeshi. Sijaona nchi inaandaa au rais duniani anaandaa majeshi kwa ajili ya watu wake. Hakuna duniani, hata kule Kongo kwenye vita, hata Rwanda na Burundi na wapi, haijawahi tokea jeshi likatamkwa kwamba mkae tayari, tunaenda kwenye uchaguzi. Juzi tumeporwa 2020, tumeporwa kura 2019. Kuna mtu aligombana? Kuna watu waliandamana? Sisi tulinyamaza, tukaporwa 2020 wote, mpaka wabunge wetu wote, bunge limebaki la kijani, madiwani wa kijani, wenye viti wa kijani, wote wana nia mamoja. Hakuna maendeleo, hakuna wa kumsemesha mwingine, hakuna mpinzani. Tunataka mabadiliko, Tunataka mabadiliko, tunataka taifa letu, tunataka taifa letu Tanzania. Jana ni mshauri mama asigombee, maana ataanguka. Atengeneze miaka yake aliyotawala, aende kwa amani, aende kwa furaha, apewe mkono na dunia iangalie kitu aliyofanya. Asije akaondoka mwaka kesho akigombea, maana asije akaondoka kwa mateke. Aende kwa amani, aende kwa Zanzibar au akae hapa Tanganyika. Hatumchukii. People, wangapi wako tayari kwa ajili ya uchaguzi? Punga mkono hivi, piga rasharasha jamani. Kimandolu vipi? Piga rasharasha. Wangapi walikuwa tangu wamekuja hapa na wamekaa hapa, walikuwa wakimsubiri Lema kwa hamu? Hebu punga mkono watu. Piga kelele, piga kelele. Basi ngoja sasa, hebu sema hatupoi, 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 tupoi, hatupoi, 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 kweli hatupoi. Asanteni sana ndugu zangu, tupungiane mkono wa heri, tupungiane mkono wa baraka. Asanteni sana. Mimi ndio baba yenu, Baba Boni. CCM mwaka huu imekwisha, tunakwenda kuimaliza. Biashara imeisha saa 3 asubuhi.